Karibu katika habari Clouds Viwanjani. Jina langu ni Yahya Mohamed na moja kwa moja tuanze na kule visiwani Zanzibar ambapo michuano ya Mapinduzi imeendelea leo na tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba ikifungishwa virago huko baada ya kutolewa na timu ya Mtibwa Sugar. Lakini pia kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa amemteua Mbwana Samatta kuwa nahodha wa timu hiyo ya taifa. Tuungane na Asia Matona kwa taarifa zaidi.
Hatua ya nusu fainali ya michuano ya Mapinduzi Cup imefanyika leo ambapo mchezo wa kwanza umefanyika jioni kwa kuzikutanisha timu ya Simba na Mtibwa Sugar. Katika nusu fainali hiyo iliyofanyika katika uwanja wa Amani, timu ya Mtibwa Sugar imefanikiwa kuingia fainali baada ya kupata ushindi wa goli 1-0. Goli la Mtibwa katika mchezo huo limefungwa na Ibrahim Rajab dakika 45, muda mchache kabla mapumziko. Simba na Mtibwa zilikutana katika fainali ya mwaka jana na Simba iliibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalti. Muda mchache kutoka hivi sasa, mabingwa wa Tanzania bara Yanga watakuwa katika kibarua kingine dhidi ya timu mwalikwa ya URA kutoka Uganda, ikiwa ni nusu fainali ya pili. Fainali ya mashindano hayo inatarajiwa kufanyika siku ya Jumanne katika uwanja huo huo wa Amani. Wakati huo huo, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa amemteua mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza katika bara hilo Mbwana Ali Samatta kuwa nahodha wa timu hiyo. Kwa muda mrefu kiongozi wa timu hiyo alikuwa beki wakati wa klabu ya Yanga Nadir Haroub maarufu kama Cannavaro.
Katika taarifa za kimataifa, kocha wa sasa wa klabu ya Real Madrid Zinedine Zidane ya Zizou Zizou ameanza vizuri kibarua chake katika klabu hiyo, lakini klabu ya Borussia Dortmund ya kule nchini Ujerumani yenyewe imesema katu katu haiwezi kumuuza mshambuliaji wake Emerick Aubameyang ambaye juzi kati ametoa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika. Tuungane na Edgar Kibwana kwa taarifa zaidi.
Kocha mpya wa klabu ya Real Madrid Zinedine Zidane ameanza vyema kazi ya kuinoa klabu hiyo baada ya kupata ushindi wake wa kwanza wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania baada ya kuifunga timu ya Deportivo La Coruña kwa magoli 5-0. Nyota wa timu ya taifa ya Wales Gareth Bale alikuwa shujaa wa mchezo huo baada ya kufunga magoli matatu kwa maana ya hat-trick peke yake na magoli mengine mawili yakifungwa na mshambuliaji Karim Benzema. Kwa sasa klabu ya Real Madrid inashika nafasi ya tatu katika msimamo wa La Liga nyuma ya Barcelona na klabu ya Atletico Madrid. Na baada ya taarifa nyingi sana kusambaa kuwa mshambuliaji wa klabu ya Borussia Dortmund Pierre-Emerick Aubameyang anaweza kuondoka katika klabu hiyo ya Dortmund, taarifa hizo zimekanushwa na kocha wa klabu ya Dortmund Thomas Tuchel. Kocha Thomas Tuchel anasema kuwa Aubameyang mwenye umri wa miaka 26 ana mkataba na Dortmund mpaka mwaka 2020. Kwa sasa mshambuliaji huyo anaongoza kwa ufungaji wa magoli katika klabu yake ya Dortmund na ligi ya Bundesliga kwa kufunga magoli 18 katika michezo 17.
Asante sana Edgar Kibwana kwa taarifa hizo ambazo zinatufikisha mwisho wa taarifa kutoka viwanjani. Mimi ni Yahya Mohamed, Sofia Kesi atakuwepo hapa muda mfupi ujao kukamilisha habari Clouds.
Matokeo unayafahamu, tunaamini dakika za michezo unazijua, lakini tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Jiunge nasi Habari Clouds, tukupe undani wa viwanjani leo.